Hiyo huyo ambaye unasema akatekwa ndo yule ambaye anakaa pale kwa yule Muhindi Rawat.
Ndiyo, ndo huyo huyo. Nilimpigia Muhindi yule akasema kwamba Yombo kapotea, ila mimi najua aliyemchukua ni nani. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Masuzi. Huyu ndo katangaza kumpoteza tangu mchana, maana walipishana kauli, Yombo akasema ombi msamaha, ndo akaamua kumchukua usiku.
Huyo mama ni jambazi?
Hapana, sio jambazi, ni mchawi, ni mchawi sana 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 sana. Hapa ninavyokuambia kamchukua Yombo kichawi, ili mradi tu amchukue amtumie yeye, lakini kwa ninavyojua mimi kashatangaza mtaa mzima.
Yaani kumbe kachukuliwa kichawi. Sasa sisi hapa tutaendaje kumkamata mtu hatuna ushahidi? Hapo sasa hivi ni usiku. Wazani tukienda kule tutaenda kumwambiaje? Tunamwambiaje wakati yeye ni mchawi? Alafu unajua serikali haiamini uchawi.
Ushahidi mbona upo? Nimeshasema ushahidi ni kwamba alichokisema kwamba atampoteza mtu ndo kweli alichokifanya, kwa sababu mtu kapotea kweli, kwa maana yeye ndo kafanya hilo swala.
Dadangu, serikali haipo kama unaofikiria. Nimetoka kwa huyo bosi wake, hakuna alichokisema, ila yeye mwenyewe pia hajui Yombo yuko wapi. Kwa hiyo na ushauri mmoja, kwa nini usisubiri kesho pakuche? Tutajua cha kufanya, maana tunaweza fanya maamuzi, kumbe mtu mnayemtafuta hata hajapotea, yupo tu sehemu au kaelewa.
Yaani upande wa kilevi yule hatumii pombe hata kidogo, hatumii kilevi chochote.
Ndo sawa, nimekuelewa dadangu, ndo maana nimekwambiaje, acha kesho pakuche, tutajua cha kufanya. Kuwa na amani dadangu, mnaombe Mungu pia.
Sawa fane, nitajaribu kufanya hivyo. Karibu.
Nikuulize swali. Wewe ni mwenyeji huko wachawi?
Ndiyo, mimi nilichukuliwa tangu niko mtoto mpaka nimekuwa nipo humu humu ndani.
He, jamani, kumbe ni jambo la sida hivi. Kumbe unaweza kuzeekea humu humu. Nisipoangalia humu ndani Mama Suzi atajifanya kitu kibaya.
Na mimi pia alinichukua huyo huyo Mama Suzi. Ndo alinichukua mpaka sasa hivi nyumbani, najua mimi nimekufa. Huku ni kubaya sana. Bado hujaona ubaya wa huku kakangu. Kaa tu utajua kipi kinachoendelea. Hao watu sio watu wazuri. Mimi nishakula chakula, kumbe ni nyama aloniletea ni ya marehemu baba yangu.
Kumbe mambo ndo hayo. Yapo serious kiasi hicho. Yaani nyama ya mtu inalostiwa kabisa na unakula.
Huku ndo chakula chao. Usipokula unafanyia mambo makubwa sana ambayo hutasahau mpaka watoka humu ndani. Kwa hiyo lazima ule tu.
Ah, we utanijua vizuri. Huyo Mama Suzi aleta huku mwenyewe ananijua vizuri. Yaani mimi nile nyama ya mtu. Over my dead body. Kwanza vipi, mbona uko peke yako humu ndani?
Hapana, siko peke yangu, tupo wengi. Ila wengine wameenda kufanyishwa kazi kwenye mashamba ya watu. Mimi leo sijaenda. Wanaenda tu kufanyishwa kazi, wanarudi. Na nilisikia leo kuna mgeni. Kumbe ndo wewe. Utajuta kuja huku. Bado haujakaribishwa.
Kukaribishwa? Kukaribishwa aje yani?
Utaona tu, maswali yako yote utapata majibu mbele ya macho yako. Mbona bado mapema sana? Utajua mengi tu. Ndo kwanza umeingia, na usitarajie kama utatoka humu hata siku moja. Wana roho mbaya sana hawa watu.
Nakwambiaje humu ndani natoka.
Sawa, lakini tufahamiane. Mimi naitwa Angelina.
Mimi naitwa Yombo. Mimi ni mwanaume nayejiamini na kila kitu sina. Hata mpenzi pia sina.
Hawajakulisha kitu bado?
Ndiyo, bado. Kwani lazima kula. Lazima kula. Ndio maana mimi nimeshiba huko nilikotoka, nimeshiba.
Haujakaribishwa, kwa hiyo lazima uandaliwe na ule kile walichokuandalia,
ambacho ndo nyama za watu.
Leo nimefurahi sana sana sana, kazi imeenda vizuri, hata haijawa ngumu. Yaani leo nimefurahi sana.
Sasa huyu tunamkaribishaje mkuu?
Huyu leo atakiwa akaribishwe vizuri sana kama kawaida yetu, ila leo itakuwa ya tofauti kidogo.
Una maana gani?
Nachokitaka, mpikieni mtoto tuliyemchukua jana, yule mtoto mchanga, mpikieni vizuri akamle. Unajisikiaje kuwa hapa?
We hapo ulitaka nijisikieje? Utae Mama Suzi, nikwambie kitu. We ni mtu mzima, hauendani na mambo unayoyafanya. Mimi na mashetani, nina pressure ya kuteremka milima mpaka mabondeni. Kukaa gizani naongeza pressure. Yaani kazi ya kushusha pressure yangu ni kubwa sana. Hapa penyewe nasikia moyo unataka kufa ganzi.
Usijali, vyote hivyo dawa zake tunazo. Vipi, utakula ndo uliwe au uliwe ndo ule?
Unasemaje? Yaani nini Mama Suzi?
Narudia tena pole pole taratibu kabisa ili usikie vizuri. Utakula ndo uliwe au uliwe ndo ule?
Yaani kuliwa aje? Mimi niko jela.
Hapana jamani, mbona umefika mbali sana? Umefika mbali tofauti na mawazo yako kabisa. Ukijibu ndo utajua nini maana ya hivyo nilivyokuambia.
Yaani we panya mwenye kaswende, ujue Mama Suzi una watoto na nachojua mimi unajielewa. Ndio mambo gani haya sasa ya kuniambia mimi naliwa ndo nile nile niliwe?
Ungejibu kwanza, mbona mada inakuwa ndefu?
Yaani niliwe ndo nile. Hebu nile nione aina ya kula ndo nijue naliwaje.
Leteni mzigo, kakubali kuliwa. Msamaha je?
Msamaha kwa Yesu. Kwani kuliwa naliwa nini? Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.